Naam, hapa tuko katika mji wa Butembo, mkoa wa Kivu ya Kaskazini, na kama unavyoona nyuma yangu, hiki ni kikosi cha Umoja wa Mataifa kutoka Uruguay ambacho kiko hapa kulinda usalama, na hii ni kufuatia vitisho vya wapiganaji Maimai kutishia kwamba watashambulia mji huu wa Butembo. Upande mwingine ukoona hizi ni tank za jeshi, vile vile kuna askari wengine ambao wamekuwa hapa kujipanga vilivyo kuwasubiri Maimai iwapo watasubiri katika mji huu. Mashirika ya kiraia inasema kwamba kwa kweli kuna ukosefu wa usalama ambao unaripotika kila mara katika mji huu. Tulizungumza naye Edgar Mateso.
MONUSCO inashindikiza askari ya Kongo kwa kulinda usalama, lakini inakuwa kunakuwa mabandia ambao wanatoka wanapita na kazi hiyo inakuwa kama inarudi chini.
Baadhi ya wanasiasa wasema kwamba pengine ikiwa watabadilisha viongozi inaweza kusaidia.
Nafikiri kwa mwito wa civilian society watu hawatafungua duka zao, kwani watu wamekuwa nyuma ya civilian society na wanataka wakubwa waache madaraka na waende, kwani usalama umezorota sana.
Kikosi hiki cha Umoja wa Mataifa kutoka Uruguay kimetoka maeneo ya Goma ambako walifanya muda mrefu, na ni kikosi maalum cha Umoja wa Mataifa ambao kimekuja maeneo haya kusaidia jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuzuia mji huu usianguke mikononi mwa wapiganaji Mai Mai.
Kama watu hawafungule milango leo ni kwa ajili ya kutokuwa na usalama mjini, na ndio maana watu wa society civil wale sema sisi sote tuwaunge mkono, kwani hatutaendelea na hiyo hali mpaka tupate usalama, ndio tutafungula milango, kwani wakuu viongozi wa mji huyo wameshindwa kulinda usalama, alo inawabidi watoke kwenye vyeti vyao ili wengine waingie ambao watatulinda vizuri hapa mjini.
She watu population tumekuwa bure donge, hatuna valeur tena kudunia. Kipiganisha tuju bandia na bani waka me hatujuai kama nenda afanywa nini, kumwisho tu tunaenda ona shafunguliwa ku prison, anaendelesha kazi yake tu kama kawaida.
Hapa tuko katika kata ya Matanda ambako familia moja imepoteza mtoto yake baada ya kuchomwa kisu na watu wasiojulikana.
Mtoto walikuwa nafaa patrouille busiku. Njo biko nafaa patrouille banakutana wale babandi banatoka kukunywa pombe hapa chini. Sasa anabauliza sasa mnatoka wapi sai? Sasa na unatoka wapi? Njo bakamchomeka kisu kulibega. Njo kalalamika, wengine kukuya banakutana bamemchomeka kisu. Njo bakaongeza mchomeka ya pili kutumbo. Njo wengine bakabana ule bandi. Pale wengine bakishaita wengine, njo bandi akakuwa na nguvu akakimbia. Kisha naye tu ni wa pale pembeni hivi tu, haiko wa mbali tu, naye ni wa mwa quartier tu ule bandi.